Ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele kwa habari za wasanii na matukio mbalimbali.
Tunaishi hatimaye tunapotea, na kupotea huko inakuwa ni kifo, ambapo kila mtu ama kila binadamu amepangiwa kufariki. Hakuna kitu kizuri kama kufahamu mpenzi wako amekupa nafasi gani katika moyo wake. Na ndo sababu kubwa vijana wengi wanatamani sana kujua wadhifa ama kujua nafasi kwa wapenzi wao. Lakini nafasi hizo ambazo wanatamani kuzifahamu, mwisho wa siku yanakuwa ni majonzi, wanakuwa wanajutia, kwa nini tulichukua uamuzi huu? Kabla hatujaenda moja kwa moja, kuna baadhi ya watu wanadiriki kuchukua simu za wapenzi wao na waweze kujua wapenzi wao wanawasiliana na wakina nani, mawasiliano yao yakoje. Hiyo wataalamu wa saikolojia wanatuambia ni mbaya zaidi, kwa sababu unaweza ukajikuta unapalilia kaa la moto pasipo wewe kufahamu, na hatimaye moyo wako unakuja kupata mshtuko wa ghafla baada ya kukutana na kitu ambacho ulitarajia, unakutana nacho ndivyo sivyo. Unaweza ukamhaki ama ukawa unaangalia SMS, mawasiliano ya mpenzi wako katika simu yake, na bahati mbaya ukaja kukuta kwamba anakusaliti. Hiyo inakuwa ni mbaya sana kwa wewe muhusika ambao ulikuwa unaangalia katika simu ya mke wako. Wataalamu wanatuambia kwamba ni mbaya zaidi kujua siri za mpenzi wako, hasa utakapokutana na siri negative ama siri ambazo wewe hazijakuvutia na yalikuwa sio matarajio yako. Kwa sababu inawezekana ulikuwa unamwamini mpenzi wako, ulikuwa unampenda kwa dhati, lakini yeye amekusaliti. Kama akakusaliti, ujue hawezi akapata mshtuko wowote ule, kwa sababu kuna mwingine ambaye anamjali na anampenda zaidi yako. Kwa wewe ndio kitu ambacho kitakuumiza zaidi, kuona kwa nini wewe upendwi, kwa nini wewe hakujali. Twende moja kwa moja, kuna watu wengi wanatamani kufahamu wapenzi wao wamewasevu vipi katika simu. Wataalamu wa saikolojia walishawahi kuzungumza kwamba moja kati ya kitu kibaya katika mahusiano ni kufuatiliana. Ndio maana unakuta wanandoa wengi sasa hivi ndoa nyingi hazidumu, kwa sababu kila mmoja anataka amfuatilie mpenzi wake ama amfuatilie mwenza wake. Kuna namna ya kumfuatilia mpenzi wako, sio umfuatilie waziwazi. Ukimfuatilia waziwazi, matokeo yake inajenga chuki. Wataalamu walishawahi kutuambia kwamba mwanamke ama mwanaume endapokuwa anajua siri za mpenzi wake, kama ni siri mbaya, mwanamke anajenga chuki. Mwanamke akifuatilia siri za mpenzi wake ama mumewe na akafahamu kama mume wake anatembea na mwanamke mwingine ama anamchiti ama anamsaliti, atajenga chuki vile vile. Badala achukie mwanamke, mwanaume ndo anaanza kumchukia mke wake. Kwa nini amefahamu? Anatafuta mpenzi mwingine, ndo mwanzo wa ugomvi unapoanzia. Kwa hiyo unajikuta mahusiano yako yana muda mfupi, mahusiano yako hayadumu, lakini kwa sababu ni moja tu, kwamba haujajituni na hujawa tayari kumpokea mume wako ama mpenzi wako na kumvumilia katika mambo yote anayoyafanya. Naomba niwafungue dada zangu kabla tujaenda moja kwa moja katika issue ya leo. Wanasemaga wanaume wote baba yao ni mmoja. Wanapozungumzia hivyo, hilo neno lilitoka kwa wanasaikolojia. Wanasaikolojia wanakuambia kwa mwanaume kufanya mapenzi ni wants ama ni hitaji, sio kwamba inamtokea yeye anapohitaji. Hapana. Mwanaume ameumbwa na hisia ambazo hisia hizo kila anapoamka ni lazima azisikie ama azipate. Kipimo cha mwanaume kamili, kila anapoamka lazima apate hisia na mwili wake usisimke. Anavyoamka inamaanisha haamki peke yake, wanaamka wawili. Hawezi akajizuia kufanya mapenzi. Kufanya mapenzi ni kitendo ambacho kimeumbiwa kwa mwanaume, tofauti na wanyama. Tofauti na wanyama, wanyama hawafanyi mapenzi kwa ajili ya burudani. Wao wanafanya mapenzi kwa ajili ya kuzaliana. Kinapofika kipindi cha kuzaliana, wao ndo wanashiriki mapenzi ili mradi waweze kufanya production ama waweze kupata watoto. Lakini kwa wanaume haiko hivyo, ama kwa binadamu. Kwa wenzetu wanawake wanaweza kujizuia, lakini sio kwa watoto wa kiume. Anyway, tukitoka huko moja kwa moja tunaenda kujua namna gani unaweza ukajua namba ya mpenzi wako katika simu yake, amekusevu vipi. Lakini nimekupa funzo mwanzoni kabisa ili kujua kwamba unapofanya hivyo ujue kwamba kuna madhara ambayo utayapata. Kama kisaikolojia utaathirika kama ukikuta mpenzi wako amekusevu ndivyo sivyo. Fanya hivi. Kitu cha kwanza, mpende sana mpenzi wako. Kabla ya yote, chukua simu yake. Ukiona anakatalia simu yake, iache. Ujue kwamba simu yake haina mambo mazuri kukuhusu wewe. Kwa hiyo ni moja kati ya strategy ama ni moja kati ya mbinu ya kudumisha penzi lenu. Na ukikuta mpenzi wako amekupa simu yake, usipekue, muamini.
Kama ukitaka kupekua, inawezekana mpenzi wako amekupa simu yake akiamini maovu yake ameyafuta, na kama hajafuta kwa bahati mbaya itamuumiza sana, kwa sababu anafuta kwa sababu anakupenda sana. Anafuta ili mradi hahitaji agombane na wewe. Sasa wewe ukianza kuchunguza, wewe ndio unakuwa unahitaji ugombane na mpenzi wako. Kama unampenda mpenzi wako, achana na simu yake. Hata akikupa simu yake, usifuatilie simu yake. Na ishu ya pili, kwa wale wote ambao ni wagumu kuelewa, kwa yote ambao nimeyazungumza, wenyewe wameona kama mimi nacheza. Twende moja kwa moja ni jinsi gani unaweza kujua mpenzi wako amekusave vipi. Kuna namna nyingi za kuweza kujua. Kuna namna ya kwanza, unaweza ukajua kupitia njia ama application ambayo unaweza ukaona kila kitu chake, ukaona kila kitu anachokifanya katika simu yake. Hiyo ni mbaya zaidi. Hiyo sitahitaji kuifundisha leo, sitahitaji tuizungumzie leo. Lakini kama kuna wadau wengi mtakuwa mnahitaji, mtadondosha comment kama niwaletee hilo somo, nitawaletea. Anyway, utachukua simu yake mpenzi wako, kama atakuwa ameiweka chaji ama atakuwa ameweka wapi, kwa sababu asilimia kubwa dada zetu ama wapenzi wetu simu zao wanaziweka password ama wanaziweka pattern. Sasa hivi kuna mtindo umeingia hadi wa sura. Kwa kama sura yako haiendani na mpenzi wako, labda muwe mapacha, unaweza ukafungua. Yaani anaiangalia simu tu inafunguka. Twende sambamba. Kuna namna tatu ama nne za kuweza kujua mpenzi wako amekusave vipi. Aina ya kwanza, mpenzi wako pindi mkiwa mnakula chakula, mara nyingi wa dada zetu ama wapenzi wana tabia kuweka simu mezani. Ichukue simu ama ichukue simu yako, jibipu. Ukishajibipu na uhakika simu kama itakuwa mezani, lazima itakuwa imeangalia hewani ama itakuwa imeangalia juu. Hapo utajua amekusave vipi. Hiyo ni moja kati ya hatua ya kwanza. Lakini hatua ya pili, unaweza ukaangalia simu yake kama iko chaji ama simu yake ameweka sehemu yoyote ambayo ni loose, unaweza ukajipigia. Baada ya kujipigia, utapata kujua mpenzi wako amekusave jina gani. Lakini wataalamu wanakwambia hii sio njia nzuri ya kudumisha mahusiano. Kama unahitaji penzi lako liumbe, unahitaji penzi lako lisidumu, fanya haya. Lakini mimi nakutakia mapenzi yako mema, naamini katika kila alipo mwanaume mwanamke yupo, kila penye mwanamke mwanaume yupo pia. Kuna siku moja nilishia kuzungumzia, nitakuja nikufundishe jinsi gani ya kuweza kusoma SMS na kila kitu katika simu ya mwenza wako. Ila hiyo ni mbaya sana, watu wengi walijadili wakaniambia hapana, sio nzuri. Kuna watu vichwa vibovu watajaribu, lakini mwisho wa siku itapelekea ndoa zao kuvunjika, itapelekea mahusiano yao kuyumba. Leo naomba nikufungue katika maisha ya wanaume ama mwanaume yoyote yule hahitaji kufuatiliwa. Ukishakuta mwanaume wako unamfuatilia kupita maelezo, jua kwamba penzi lenu liko hatihati kupotea ama kufa. Lakini ukishakuta mahusiano yenu kila mtu anakuwa yuko bize, lakini mna upendo wa dhati, amini kwamba penzi lenu ni zuri na penzi lenu litadumu. Jitahidi sana kama unampenda mpenzi wako ama unamchunga, usimchunge akafahamu. Mchunge ile kwa wivu wivu tu, itasaidia, tofauti na ile kumchunga kwa kumpanda kichwani. Wanaume wana nature moja hivi kwamba hawahitaji kufuatiliwa kwa wanaume wengi wa sasa. Kama utaweza kumfuatilia hata lidhia unachokifanya, na asipolizia inakuwa ni ugomvi kila siku. Unakuta mpenzi wako unampenda, lakini yeye anaonekana hakupendi, hakujali. Yote ni kwa sababu unamfuatilia kupita maelezo. Na mwisho wa siku anaweza akatafuta hata mpenzi mwingine ili aweze kumridhisha, asiweze kuwa na stress tena akirudi nyumbani. Mpende mpenzi wako, usimpelekeshe, usimchunge sana. Japokuwa wivu unao, jitahidi sana kumuonesha wivu, lakini wivu huo usivuke kikomo, kwa sababu wanakuambia mapenzi bila wivu sio mapenzi, lakini wivu ukizidi ni mwisho wa mapenzi ama mwisho wa penzi lenu. Shukrani sana kwa wewe ambaye umeendelea kunifuatilia moja kwa moja kwa kubonyeza alama nyekundu chini ya video hii iliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele kuendelea kupata habari zetu na taarifa mbalimbali ambazo tutazidi kukuwekea kila siku. Na hii ni Zaleo TV. Shukrani sana. Mimi sina la ziada na kutakia siku njema. Tukutane tena katika video zingine.